Hello my people, huyu hapa ni Ken. Ken, karibuni tena KenTech. Tunapiga hatua, we have gone a milestone of 500 subscribers. Thank you all. Tunashukuru Mungu because you are making this dream come true. Leo Ken yuko hapa. Nataka niwashukuru kwa mambo yote ambayo tunafanya pamoja. Kwa wale ambao mna watch, hiyo kuwatch ndio support. Kwa wale mnaniitia kazi, you are showing your trust in me, na mimi nafurahi kuona mnaniamini na mnakuja nawafanyia kazi. My work is to deliver. I come, I say, I do. Na leo niko mahali nataka niwatembeze. Leo niko kwa upcoming mansion, ni ghorofa ambayo bado inajengwa na iko Kenya hapa. By the way, Ken is going international, so lazima mahali najenga niwaambie ni wapi. So hapa ni Kenya, iko katika county called Siaya, kwa ambapo hii mansion inajengwa. Ni mansion ambayo imeanza na inaendelea na bado inajengwa skeleton ndio iendelee ipewe maukuta ilete sura. So nitawaonyesha, but it's very wide open. Jua inawaka, ni mchana, the camera is clear. I think you will see everything. The mansion itself is here, bado inajengwa, ndio imetoka kwa slab. Hii chuma zake D16 zinawekwa, inajengwa vizuri, inasonga mbele. Hii ni lounge, ni ya kipekee. Hapa ni mahali kutakuwa na stairs. So right now hautaelewa sana, but ikisonga mbele, kwa ule amejenga najua ataelewa, ikisonga mbele utaelewa. Ni nyumba ambayo imekuwa reinforced vizuri, imefanyiwa casting ya kisasa vizuri. Unaona chuma zimewekwa, columns zimekorogwa, mbao ziliwekwa, ilipigwa vibration, iko very smart, kila kitu inaingiana vizuri. Na mimi napongeza huyu fundi ambaye alianza hii mjengo kwa sababu alianza kile kitu anachokijua. Inafanyiwa extension zingine na inajengwa vizuri. Ukiangalia hizi columns, everything, ukiangalia inaleta sura, inaleta level, inaleta kabiro, kila kitu iko smart. Ni nyumba ambayo ukiingia hapa, kwa naonyesha ukuta kwanza, ukiingia kwa lounge, una lounge iko raised, unapata the lounge yenyewe iko raised, dining hall room iko sunken, so unashuka chini, kunakuwa na dining hall, ukuta zitajengwa, kuna family room. Ukisonga hapa kando kuna kitchen, a open kitchen, na kama kawaida huwa tuna advise ukijenga nyumba kama hii unaweka another bedroom down. Kuna bedroom iko chini ambayo pia bado inajengwa. Angalia sizes za dirisha, this is what we call gate size. Alafu hii ni inakuwa kwa ni bedroom and suite. Hii ni bafu, choo zinaendelea kujengwa. So ni nyumba ambayo inajengwa na matofali, ni matofali quality, yaliiva vizuri mpaka yakaungua to make sure yanafika viwango vinavyofaa vya matofali. Imesongezwa vizuri. Hapa nyuma yake kuna common toilet ya hapa chini ya servant, visitor, everyone who is not sleeping. By the way, unajua choo ya bafu ya bathroom na toilet ya bedroom inatumika na mtu atalala hapo ama mwenye analala hapo. Ukikuja ugeni na ukose kulala, you use this common toilet kwa haja na if possible unaenda hata nje, lakini kwa sababu uko ndani ya nyumba you use this. Another challenge nimeona kwa hii project, hii nyumba huwa inajengwa alafu inakorogwa columns, and I want to warn every Kenyan, and I know wengine ni wale hawawatch. Kuna ukuta ya huyu client imeanguka or imeangushwa. Hii ukuta, this was just a parapet wall which was built here ikingojea kukorogewa columns. Hizi columns zikikorogewa zinaishika inakuwa intact. But mtu wa roho mbaya amekuja hapa usiku, right now hatuna mvua, hatuna upepo, akasukuma ukuta za huyu client akaziangusha, akampea hasara. To that person, wakati umesukuma hii ukuta ikaanguka, haijajijenga kwako. Wewe kama hukuwa na ukuta kama hii kwako, still hauna. Hata ukiangusha nyumba ya huyu ndugu kwako, bado hii nyumba haiko.
Na kama iko hii haitaongeza ingine kwako. Tusikuwe na wivu, tusapotiane. When you see somebody doing a project like this, take it as an opportunity. Ukiona anajenga ya matofali, we ni jirani, wewe ni entrepreneur, anza kuuza matofali, kuja umuundie. Obvious atataka kukoroga slab, panda miti, utamuuzia round poles. Obvious atataka moram na kokoto, chimba moram, gonga kokoto, utamuuzia. You will also benefit on this project. So tuko hapa to make sure that watu wa wivu wawache. That one gives a challenge that hii nyumba ukijenga, ukishafikisha haya mawe mahali yanafaa kufika kwa lintel, you make sure unakoroga hii column ili usave hasara kama hizi. For the client, sorry kwa yule ambaye amefanya, wale wa Kristo na wale Waislamu tunasema alaaniwe, Mwenyezi Mungu aonane naye, na hii ni nia mbaya. Iwe ni kwa Mungu, kwa Kristo shetani yuko, kwa Waislamu shetani yuko. Matendo mabaya kwa Ukristo yote yanakataliwa, kwa Waislamu yanakataliwa. So whoever did this, tunamwambia hii ni tabia mbaya na ulaaniwe. So this is the house the client is building. This is a marvelous big house. Hii siwezi hata sema quotation yake kwa pesa. It is an earthquake. If you heard Musalia Mudavadi saying we shall have a tsunami, this is the tsunami itself which is here. Mwenyewe anang'ang'ana. The foundation was well built, ikapigwa plaster na ikawekwa waterproof cement to make sure maji haingii kwa haipenetrate kwa wall. Foundation ilijengwa ikafika juu, ikafungiwa chuma vizuri, blind ikafungwa chuma kwa slab, ikashika vizuri to make sure that nyumba ya huyu client iko intact. Kwa msemo wa Biblia, mjinga alijenga mchangani, nyumba yake ikabomoka. If you want a strong house, have a strong foundation. That's why the owner alifocus sana kwa foundation to have a strong house. So thank you all. This is what you'll be getting. This is what I'll be giving you. This is what I'll be updating you about. Tunaendelea, akifika hapo juu Ken, kuna fundi yule ambaye anaendelea anafanya chapter yake, akimaliza Ken takuja mimi naye niingilie chapter yangu. So thank you all. This is what you are giving me in return of what I'm giving you. Thank you all. Thank you very much as we continue supporting each other.